Kocha wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp ni kama alikubali kishingo upande tu kumwachia Sadio Mane, na ni jambo ambalo limeendelea kumuumiza sana katika moyo wake kiasi cha kuamua kutoa hisia zake hadharani kabisa. Na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kusema kwamba kikosi chake kinamkosa mchezaji bora ambaye alikuwa akikitumikia. Hisia zake ameamua kuzitoa hadharani, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kushuhudia mchezo kati ya Bayern Munich ambao walikuwa wakicheza na klabu ya RB Leipzig huko huko katika taifa la Ujerumani, ambapo yeye akanukuliwa akisema kwamba nilipomwona Sadio Mane anacheza dhidi ya RB Leipzig niliumia sana. Mchezaji bora ambaye hana muda wa kulalamika. Alipofunga nikaamini ni kweli Sadio Mane ameondoka Liverpool. Amesikika Jurgen Klopp mara baada ya kumuona Sadio Mane akiwa anaichezea klabu ya Bayern Munich, lakini pia akifanikiwa kutupia goli katika kamba za RB Leipzig. Hata hivyo, kwa sasa klabu ya Liverpool imeendelea kujiimarisha, na hii ni mara baada ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu hapa kwa ajili ya kuziba pengo la Sadio Mane kuonekana hivi sasa na wao wameanza kufanya vizuri kabisa, akiwemo Darwin Nunez ambaye hivi karibuni pia ameanza kuonesha makali yake na akitoa mchango wake katika mechi ambayo imewapa klabu ya Liverpool ushindi wa ngao ya jamii katika mchezo ambao walicheza dhidi ya klabu ya Manchester City, ikiwa ni katika hatua za mwanzo kabisa za kufungua pazia la ligi kuu katika taifa la Uingereza, yani EPL. Una maoni gani kuhusiana na kauli ya kwake Jurgen Klopp kuhusiana na kuumizwa kwake kwa kumkosa Sadio Mane? Pengine labda ni uongozi wa juu ndo ambao ulikuwa haumhitaji Sadio Mane, haukumjali, yeye alikuwa akimhitaji, ama ajilaumu mwenyewe kwa sababu yeye pia alikuwa na uwezo wa kumbakisha Sadio Mane. Tupe comment yako hapo chini na sisi pia itatufikia kwa sababu tutaisoma.